Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam ikhwa, leo tupo katika inna wa akhawatiha, inna pamoja na ndugu zake. Inna wa akhawatuha, inna pamoja na ndugu zake, tadkhulu ala almubtada'i wal khabar, huwa zinaingia katika mubtadaa pamoja na khabar. Fatansibu alawwala, kazi ya inna na ndugu zake hunasibisha kile kilichokuwa cha kwanza, bi maana kwamba ni mubtada. Wayusamma ismaha, na huitwa ismu katika ima inna au ismu inna au ismu na ndugu zake. Watarfa'u thani, na urufaisha kile kilichokuwa cha pili. Wayusamma khabaraha, na huitwa khabar, ima iwe khabari ya inna au khabari ya anna pamoja na ndugu zake. Wahia, nazo hizo inna wa anna wa kaanna walakinna walaalla walaita. Na tukiona katika hizi zote katika hali ya moja baada nyingine, inna wa anna tufidani taukida, kwamba zinafidisha kwa hali ya taukidi. Wa kaanna tufidu tashbiha, kwamba inafidisha ni tashbihi. Walakinna tufidu alistidrak, inafidisha katika hali ya istidrak. Walaalla tufidu taraji, laalla inafidisha kwa hali ya kutaraji. Walaita tufidu tamanni, kwamba laita inafidisha katika hali ya kutamani. Tuone katika mifano, miongoni katika mifano iliyofungamana katika darasa letu. Mfano wa kwanza tunaona kwamba innal jamala saburun, innal jamala saburun, hakika farasi ni mwenye kupiga ukelele. Inna ni harfu taukid, na tumesema inna pamoja na anna tufidani taukid, kwamba hizi zinafidisha taukid. Kwa hiyo inna ni harfu taukid, jamal anakuwa ni ismu inna mansub, na sabur anakuwa khabari inna marfu. Kadhalika tukiona katika mfano wa pili katika mifano yetu ndani ya darsa, mfano wa pili, alimtu anna al-imtihana qaribun, nilijua au nilifahamu hakika mtihani upo karibu. Alimtu fi'l wa fa'il, anna ni harfu taukid kama kawaida, mtihana na kuwa ni ismu anna mansub, qaribun khabar anna marfu. Tukiona katika mfano wa tatu miongoni katika mifano yetu, anna alkitaba ustadhu, kana kwamba kitabu ni ustadhi. Kaanna ni harfu tashbihi, ni harfu tashbihi. Kaanna ni harfu tashbihi. Alkitaba ni ismu kaanna mansuba, ustadhu anakuwa khabar kaanna marfua. Mfano wa nne katika mifano yetu unasema kwamba shabati naru lakinna alkhasaira qalilatun, kwamba umewaka moto au umeunguza moto lakini hasara ni ndogo iliyopatikana. Kwa hiyo shaba Ni fi'lu madhi wa tau taanithi. Annaru fa'ilu marfu'u, lakinna ni harfu istidrak, lakinna ni harfu istidrak. Alkhasaira ni ismu lakinna mansuba, na pia qalilatun ni khabari lakinna marfuu. Mfano wa tano miongoni katika mifano yetu iliyofungamana katika darasa letu, laita alqamara tali'un, laiti mwezi ni wenye kuchomoza. Kwa hiyo laita ni harfu tamanni, kamara ni ismu laita mansuba, tali'un ni khabari laita marfu'un. Mfano wa sita katika mifano yetu unasema kwamba la'alla alkitaba rakhisun, wenda kitabu ni rahisi, ni chepesi. Kwa la'alla harfu taraj, alkitaba ismu la'alla mansub, rakhisun ni khabari la'alla marfu'un. Nadhani tuishie hapo, mifano iko mingi katika mifano yetu ndani ya darsa, na popote utakapoziona hizi herufi pamoja na kazi yake ni kama hivyo, zinaingia katika mubtada wal khabar.